Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake wameweza bwana kuposti hapa. Hizi ni video ambazo zinamuonesha bwana Hamisa Mobetto siku ya jana niweza kukuletea video ambazo Hamisa alikuwa amewatoa out watoto wake kwenda kuenjoy na nini, alafu akaja tu akasema kwamba Hamisa akaandika kwamba Dairan ana kisilani kweli kweli. Dairan ana kisilani kweli kweli. Sasa hapa mashabiki zake wamekuja na kuandika kwamba sijui kanuna nini mtoto wa taifa. Najua tu kanyimwa something au akakumbuka kuwa taifa zima kalibeba mgongoni mwake, akaona majukumu ni mazito sana, so akaamua kununa. Anasema kwamba akaja akasema pia kwamba anamuona Billnass Junior kwa mbali. Akaja akasema kwamba unalazimisha hii. Akaja akasema pia kwamba uliweka wewe spams za Billnass kwa Hamisa. Akaja akasema so what, kwa sababu kwamba huyo Billnass angekuwa ana sura nzuri kama hii si angeringa. Akaja akasema kwamba kabisa angeringa sana. So huyu hapa manake watu mashabiki, kuna shabiki hapa mmoja amejitokeza kwa timu Hamisa anasema akimuona huyo mtoto anamuona Billnass. Akimuona huyo mtoto anamuona Billnass. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wa damu, mtoto sio wa Diamond kabisa huyo. Mweupe kwamba weupe huo vipi? Huyu akaja akasema kwani mama yake ni mweusi? Huyu akaja akasema sijui kwa nini watoto wa kishua waga mili yao naonaga sana kwamba waga sijui kwa nini watoto wa kishua hawana mili, naonaga sana hii kitu. Okay, sawa. So manake huyu hapa anasema watoto wa kishua mara nyingi hawanaga mili. Huyu akaja akasema uraji tangu totoni, wanakula vitu vitamu vitamu. So hawa kwamba hawa mlaji hata akikua. Ana maana gani huyu? Akaja akasema tena wanapenda vitu vya hovyo kama nyama, yani vyakula vyepesi vyepesi. Nyama ni vyakula vyepesi vyepesi. Akaja akasema mbona huyo ana mwili, mbona huyo hana mwili? Mtoto wa Esma wa Aunty Ezekieli au Tunda vipi? Akaja akasema kwamba Esma na Tunda wakiposti vibonge wao tena mnawaongea. Akaja akasema ila Dairan bwana sio mtoto wa Diamond kabisa nyie. Au nyie mnasemaje? Akaja akasema sio jambo jipya shangazi, so tuliza mshono. Sio jambo jipya shangazi, so tuliza mshono. Huyu akaja akasema da, huyu dogo namuona Mondi mtupu. Huyu akaja akasema binadamu kukoseana kitu cha kawaida. Hakuna jinsi ukamuone mjukuu wako jamani. Tofauti zikae pembeni jamani. Mtoto anasibu kabisa. Binadamu kukoseana ni kitu cha kawaida. Hakuna jinsi ukamuone mjukuu wako jamani, tofauti zikae pembeni. Jamani, mtoto ni wanasibu kabisa. Manake huu ni ujumbe ambao amemwandikia Mama Dangote. Sasa nilikuwa natafuta hapa jina hata la Mama Dangote, kamuone mjukuu wako. Huyu akaja akasema pia kwamba mume wangu huyo, akaweka emoji ya love. Akaja akasema pia kwamba ameanza kukomaa kama baba yake. Huyu akaja akasema kwamba baba yake mtupu jamani, maisha haya. Huyu akaja akasema kipenzi changu mimi, kwa sababu kwamba wewe umesikia kizungu anachoongea huyo mtoto, hebu cheki kwa kwamba hebu cheki video zake ambazo zimepostiwa jana Snapchat, utashangaa. Huyu akaja akasema hapo kakumbuka baba yake Diamond Platnumz, sio kwa mfano huo aisee. Anasema kwamba mpaka kichwa nasibu mtupu. Natamani Mama Dangote kama bibi amuone mjukuu wake aweke hasira pembeni. Kwamba hapa manake kumbe mtu wa kumaliza hii kesi kwa mujibu wa hawa timu Hamisa Mobetto ni Mama Dangote. Kwamba endapo Mama Dangote ataweka hasira pembeni akamjali huyu dogo kama mjukuu wake, basi mambo yote atakuwa sawa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu mtoto ni wa Simba na Masimba. Hilo halina ubishi. Lakini pia kuna hii hapa ambayo anasema kwamba Hamisa na watoto wa taifa hadi raha jamani, inabidi atupe short course ya jinsi ya kulea watoto waliozaliwa kwenye umaarufu. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba analea yeye pamoja na mama, kwamba analea yeye ama mama yake. Ana maana gani? Okay, kwamba je, Hamisa kwani hawa watoto anawalea yeye au anawalea mama yake Hamisa? Maana yake watoto wanalelewa na bibi. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba fun time with the kids. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama kakasirika au baridi. Huyu akaja akasema watoto wa Hamisa ni wazuri jamani na ni watulivu, alafu kichwani akili zimejaa hadi raha jamani. Yeye amejuaje huyu kwamba kichwani akili zimejaa? Anasema kwamba watoto wa Hamisa ni wazuri, watulivu na kichwani akili zimejaa. Huyu akaja akasema kwamba smile sweet. Huyu akaja akasema jamani, mmemfanya nini D? Kanuna mwenyewe mpole kweli kweli. Kwa sababu kwamba D Dylan kanuna kwa nini jamani? Kwa sababu kwamba looks like Nasibu Junior here. So huyu hapa anasema akimtazama anamuona kama Nasibu Junior kabisa. Huyu hapa anasema kwamba jamani, mmemfanya nini D kanuna mwenyewe mpole, kwa sababu kwamba Dylan kanunia nini tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa, unawapenda kweli na kuwalea vizuri watoto wako. Ni watoto wake wa kipekee bwana, lazima wapende, lazima wajali, tunze, waishi maisha mazuri, waenjoy, wafurahi ya na vitu kama hivyo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.